Karibu katika update za NGURUKA TV. Jina langu ni Msagati Julius. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha John Pima amesema kuwa serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 435 katika sekta ya elimu jijini humo kwa ajili ya maboresho na ujenzi wa madarasa ili kudhibiti wingi wa wanafunzi kufuatia ongezeko la makazi kwa baadhi ya kata. Dr. Pima amesema kuwa kumekuwa na ongezeko la wanafunzi katika kata ya Murieti na hivyo kusababisha idadi ya wanafunzi katika shule ya msingi Msasani kufikia 2449, idadi iliyozidi miundombinu ya madarasa 8 shuleni hapo. Hii imesababisha darasa la tatu na la nne kuhamishiwa katika shule ya msingi Sojema iliyopo jirani.
Lakini juhudi za jiji la Arusha kwa kipindi cha miaka 3 zinaendelea, na ni kwa sababu kuna maeneo katika jiji la Arusha yanayokuwa kwa kasi sana, likiwemo eneo la kata ya Murieti na viunga vyake. Na Murieti pale tumeamua kuchukua hatua za makusudi za kuhakikisha kwamba sasa pamoja na changamoto iliyopo ya watu wengi, lakini pia shughuli na ubora wa elimu unaotolewa kwenye eneo hilo basi unaendelea kuendelea, yani usishuke. Kwa tulichokifanya pale kwanza kwa bajeti ya mwaka huu pale shule ya msingi Msasani kuna milioni 480 zitapelekwa kwenye shule hiyo, na zinakwenda kufanya nini? Kwanza zinakwenda kuendeleza jengo lililopo linaloendelea lile la ghorofa zilizopo pale, na tayari shule wameshapokea fedha, waendelea na michakato ya ujenzi na manunuzi.
Kwa upande wake, mwalimu wa shule ya msingi Msasani Ridhiwani Ridhiwani ameeleza namna walimu wanavyomudu kufundisha wanafunzi katika idadi kubwa iliyotajwa.
Sisi kwetu uandikishaji wa wanafunzi kwetu sio adha wala sio changamoto. Kwetu tunafurahia kwa sababu ukiona kwamba wanafunzi wanaandikisha, ndio maana hata serikali inahamasisha watoto wasikae nyumbani wakaandikishwa. Kwa hiyo tunapoona panapokuwa na mwitikio mkubwa wa watoto kuandikishwa, kwetu ni faraja kwamba jamii imepata mwamko wa elimu. Swala zima la kumanage wanafunzi kama walimu. Kwanza mwalimu ni, unajua mwalimu ni wito. Mwalimu ana mbinu mbalimbali za ufundishaji. Mwalimu ukimpa wanafunzi 45 watasoma, ukimpa wanafunzi 1000 watasoma. Ni jinsi gani anaweza kumiliki ile darasa. Lakini pia kupitia uandikishaji huu pakawa na uchache wa walimu, serikali ikatuletea walimu. Kupitia uandikishaji huu ambao umefika 1400, serikali imetuletea walimu wapi wengine 7.
Naye mwalimu Miriam Musa amesema kuwa walimu shuleni hapo wamekuwa na utaratibu wa kugawana wanafunzi ili kila mmoja kuwa na kundi maalum la kuratibu mienendo ya wanafunzi shuleni hapo.
Tunaweza kuwa manage vizuri kwa sababu walimu tuko wengi na pia tumegawana watoto kama ambavyo mimi nina mkondo G, kila mmoja ana darasa lake na kila mmoja na idadi ya wanafunzi wake, kwa tunaweza kuwa manage.
Ujenzi kama unavyoona ulipofikia, tumeanza tarehe 14 ambapo tulianza na setting, lakini ujenzi wa tofali ulianza tarehe 15. Kwa hiyo mpaka leo tunaweza tukasema tuna siku 3 za kujenga tofali. Lakini kwa sababu hapa tuna aina kama mbili za kazi ambazo zinatofautiana, kwamba unaweza ukasuka nondo lakini na tofali zikawa zinajengwa. Kwa hiyo kulingana na mkataba ambao tumepewa ni miezi 3, ila sisi tunaweza tukafanya hata miezi 2 na nusu au miezi 2.
Mafanikio yaliyojiri kwenye sekta ya elimu katika shule za serikali kwa msingi na sekondari nchini yamepelekea wazazi wengi kuhamishia wanafunzi katika shule za serikali kutokea katika shule binafsi ambako sasa kunaaminika kuwa na ufaulu zaidi. Mimi ni Msagati Julius na hii ni NGURUKA TV. Tafadhali kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa kusubscribe, like na kucomment.